Ashabi Rasulillah Abdullah ibn Abbas anatuambia, fanama, akalala siku moja Nabiyullahi Adam. Fanama naumatan, akalala usingizi hasa Nabiyullahi Adam, muda mrefu usingizi wake amelala. Falamma staiqadha, sasa siku wakati anaamka Nabiyullahi Adam, fawajada amama rasihi imraa qad khalaqaha Allahu min dhil'ihi. Anatizama vizuri, anampata mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba kutokana na ubavu wake. Kumbe kipindi Adam amelala, fajaala Allahu min nafsihi zawjan, Mwenyezi Mungu akajalia kutoka katika nafsi ya Adam, min dhil'ihi, katika ubavu wake akajalia kutoke mwanamke pale. Nabiyullahi Adam akashtuka, mwanamke mrembo kiasi gani! Wenyewe wanasema katika ulimwengu wanawake wazuri zaidi ni wanawake wawili, Bibi Hawa na Mama Sara. Mama Sara ni mke wa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hawa ndio ajmalul mar'ata fil alam, wanawake warembo kuwashinda wengine ndio hawa wawili, Bibi Hawa. Na kwa nini Hawa sio mzuri wakati Allah ndiye alimuumba mwenyewe? Sasa Adam anatizama mbele na mkuta mwanamke amemkalia mbele yake, akamuuliza, man anti, wewe nani? Yule mwanamke akasema, imraa, mimi ni mwanamke. Nabiyullahi Adam akamuuliza tena, walima khuliqti, umeumbwa kwa jambo lipi wewe mpaka uumbwe? Nini hasa kilichokuleta huku? Mwanamke akamwambia, litaskuna ilayya, ili wewe upate utulivu kwangu mimi. Mwenyezi Mungu amekuona uko na upweke wa muda mrefu, kwa sasa amenijalia mimi kwako, litaskuna ilayya, ili upate utulivu kwangu. Fajaat ahbaru lmalaika, kundi la malaika likaja kwa Nabiyullahi Adam likimzunguka, na wao malaika wanamshangaa yule mwanamke. Faqalu lahu, wakamuuliza sasa wale malaika kumuuliza Nabiyullahi Adam, liannahum yuriduna an ya'lama kaifa au an ya'lamu kaifa balagha min ilmihi, wanataka kumwangalia ile elimu aliyopewa na Mwenyezi Mungu imefikia hatua gani. Wakamuuliza malaika, ya Adam, man hadhihi, ewe Adam, hivi nani huyu? Faqala Adam, innaha Hawa. Jina Bibi Hawa amelitoa yeye Nabiyullahi Adam kumpa yule mwanamke, huyu anaitwa Hawa. Wale wakamwambia, lam kanat Hawa, mbona mwanzo hapa kuwepo na neno linaloitwa Hawa hapa, kwa nini umemwita Hawa? Akamwambia, liannaha qad khuliqat min shay'i hayyu, huyu kwa sababu ameumbwa kutokamana na kitu kilichokuwa hai, ndio maana akaitwa jina la Hawa. Kwa hiyo maana ya Hawa ni shay'un hai, ni kitu kilichokuwa hai. Kwa hiyo kutokamana kwake na kitu kilicho hai, Adam akamwita jina la Hawa. Wakajua malaika ya kwamba wanadamu wamekarimiwa, walaqad karramna bani Adam, tumewakirimu wanadamu kwa elimu, kwa fadhila na mengi katika ulimwengu. Allah anasema tumemkirimu mwanadamu. Bibi Hawa ikawa yuko na Nabiyullah Adam, na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akamwambia au akasema, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida waja'ala minha zawjaha wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس, enyi watu wote ulimwengu mzima. Hapa Mwenyezi Mungu hakuweka istithna kwamba ni maalumu. Ya ayuha nnas, enyi nyote ulimwenguni. Ittaqu rabbakum, kwanza mwogopeni Mola wenu. Alladhi khalaqakum min nafsin wahid, amekuumbeni nyinyi kutokamana na nafsi moja. Nafsi yenyewe ni ya Adam, akamtoa katika nafsi ya Adam Bibi Hawa. Subhanallah.
Jaala lakum min nafsin, Mwenyezi Mungu anasema ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa jaala minha, akajalia kutoka katika nafsi hiyo zaujaha, mwanamke, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisa, kutokamana na wawili hawa Adam na Hawa wakaenea viumbe wengi katika huu ulimwengu. Aliulizwa mwanachuoni mmoja, suila hakimin, aliulizwa mwanachuoni, limadha khuliqat Hawa min dhil'i Adama wa lam khuliqat min ghairi makani, kwa nini Bibi Hawa ameumbwa katika ubavu wa Adam na asiumbwe katika sehemu nyingine yoyote ile? Kwa nini aumbwe katika ubavu? Abdullah ibn Abbas anasema khuliqat Hawa li ummi lahm wa innama min al-lahm, hakika ameumbwa Bibi Hawa kutokamana na sehemu za manyamanyama ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo yeye ametokamana na nyama. Kwa hiyo mwanamke umbile lake nyama nyingi, ndio maana umbile lake ni jepesi kidogo. Sasa mwanachuoni anaulizwa, kwa nini Bibi Hawa ameumbwa katika ubavu wa Adam asiumbwe sehemu nyingine yoyote? Faqala hakimin, mwanachuoni yule akasema khuliqat Hawa, lam khuliqat Hawa min ra'si Adama litar'asa walam khuliqat min rijli Adama litakuna jariyatan la walakinna khuliqat min dhil'i Adama au walakinna khuliqat min tahti katafi Adama litakuna fi himayatihi wa fi jihati alqalbi litakuna mahbubatihi. Ameumbwa chini ya bega hapa Mama Hawa, manake ndo kwenye ubavu wa kulia. Kwa hiyo ameumbwa chini ya bega, min tahti katafihi, chini ya bega lake, litakuna fi himayatihi, ili huyu mwanamke awe chini ya himaya ya mwanamme. Kwa mwanamke yuko chini ya himaya yako. Wa fi jihati alqalbi, na pembezoni mwa moyo, maana moyo uko upande wa kushoto zaidi, umemili huko, umemili upande wa kushoto zaidi moyo, tofauti na upande wa kulia. Kwa hiyo ameumbwa pembezoni mwa moyo ili awe ni mpenzi kwa mwanamme. Mwanachuoni alipojibu swala hili, waliouliza waliridhika mno. Kwa hiyo mwanamke hakuja kwako kufanywa kama mtumwa, hakuumbwa miguuni kwako ukaanza kumfanya mtumwa, wala hakuumbwa juu ya vichwa vyetu akataka mambo yote kuhodhi yeye mwanamke. Lam khuliqat min ra'si Adama, hakuumbwa kichwani, litarasa, kutaka uongozi na nyadhifa zote na kuhodhi kila kitu mwanamke. Walam khuliqat min rijli Adama litakuna jariyatan la, hakuumbwa chini ya miguu yake ili aje afanywe mtumwa mwanamke. Walakinna khuliqat min tahti katafi Adama litakuna fi himayati wa fi jihati alqalbi litakuna mahbubati, ameumbwa chini ya bega ili awe chini ya himaya. La shaka mtu unapomweka chini ya bega lako au unapomkamata mtu huyu, manake anaonekana kwamba ni bui wako, yuko jamban bijambin, yuko karibu na wewe mno. Sasa sikwambia akiwa ni mpenzi kwako. Sasa mwanamke hivi ndivyo alivyoumbwa. Ndio maana Mtume anasema istausu binnisai khaira, wausieni wanawake na mambo mazuri. Fa innahunna khuliqna min ad-dhil'i, hakika wanawake wameumbwa kutokamana na ubavu. Wa inna a'waja ma fi ad-dhil'i a'la, na sehemu iliyopinda ya ubavu ipo juu, mapafu hapa katika ribs imepinda sehemu hiyo. Mtume anasema fa in dhahabta tuqimuhu kasarta, ukisema uende ukaipindua sehemu hiyo utaivunja. Wa in tatrukuhu lam yazal a'waj, na ukisema uiache hivyo hivyo haitawacha kujipinda sehemu hiyo. Istausu binnisai khaira, wausieni wanawake na kheri. Haya maneno ni jawami alkalim, ni maneno ya hikma zaidi, na Mtume alikuwa hivyo. Maneno yake mujazul a'na, mujazul mabna a'dhamul ma'na, mujazul mabna a'dhamul ma'na, yana mjengeko mdogo tu, lakini maana yake ni pana sana. Sasa hikma kusema kwamba kuja kuliacha au ribs, mbavu kuiacha hivyo hivyo, kusema itapinda, abadan, mbavu itabaki hivyo hivyo, lakini mwanamke Mwanamke ni mtu wa kuhusiwa kila wakati, kila wakati mwanamke aambiwe, kwa sababu ameumbwa kutokamana na sehemu ya nyama nyama, sehemu ya ubavu. Kwa hiyo yeye ni mtu wa kuambiwa, kuhusiwa na kuambiwa kila wakati, ili apate kubaki katika mstari kamili. Endapo utakuwa huwe ni mwenye kumwambia, basi mwanamke huyo atakuwa anafanya matendo ya ukisirani kiasi cha kutovuka adabu. Waangalieni ulimwengu leo, wanawake wa leo wamekosa kuambiwa, wamekosa mawaidha wanawake wa leo. Ndio maana unaona majority yao wana tabia si nzuri, kwa sababu wamekosa kuambiwa. Hawaambiwi na wazazi wao, hawaambiwi na waume zao, hawaambiwi na kaka zao, wala hawaambiwi na watoto wao. Wao wamo tu, na mwanamke anawaingiza wanaume wanne motoni. Baba yake mzazi aliyekosa kumfunza dini, mume wake aliyemuoa aliyekosa kumfunza dini, mtoto wake aliyemzaa aliyekosa kumfunza dini, kaka yake tumbo moja naye aliyekosa kumfunza. Hawa wote wanakwenda motoni kwa sababu ya huyu mwanamke mmoja tu. Kwa nini wametajwa wanaume? Kwa sababu wao Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, nyinyi wanaume tumekuinueni, wanawake tumewashusha. Kwa hiyo wanaume ndio viongozi wa wanawake, wanaume ndio viongozi kwa wanawake. Mimi huona ajabu sana kutokea wanaume rijal kwenda kutaka kuoana na wanaume wengine, wanawake kwenda kuoana na wanawake wenzi wao. Na Mtume anasema katika hadithi, laana Allah, Mwenyezi Mungu amewalaani kweli kweli, arrijalu mutashabihatu binnisa, wanaume wanaojifananiza na wanawake, wanisau mutashabihatu birrijali, na wanawake wenye kujifananiza na wanaume.